Doc, 5 seconds.
John Wick, excommunicado, in effect in 3, 1.
2,
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za John Wick, na leo tutakuwa na movie ya tatu John Wick inayoitwa John Wick Chapter 3 Parabellum. Na ili neno sasa Parabellum ni neno fulani vile Kilatini likimaanisha kwa lugha ya mashenzini prepare for war, yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ikimaanisha jiandae kwa vita. Na ili neno sasa limekuja baada ya John Wick kupewa excommunicado, na sababu kubwa sasa John Wick kupewa hii kitu ambapo katika ulimwengu wa movie za John Wick tunaita excommunicado ilikuwa ni baada ya kumuua sasa huyu memba wa High Table aliyekuwa akiitwa Santino Di Antonio, na kwa bahati mbaya zaidi sasa alimuua katika mazingira ya Continental Hotel yaliyopo pande za New York. Na kama tunavyofahamu sasa hii kitu ilikuwa ni kinyume cha sheria za High Table na vile vile kinyume cha sheria za hizi hoteli za Continental. Na tunaona hapa sasa Winston Scott ambaye ni meneja huyu wa Continental Hotel anaamua kumpa risali moja John Wick. Kumbuka sasa John Wick na Winston Scott walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo sasa risali moja ilikuwa ni risali moja ambayo iliweza kumsaidia John Wick kuweza kutoroka. Na swala la kujiuliza sasa, je, John Wick atafanikiwa vipi kutoroka pande za New York? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na njia pekee sasa John Wick kuweza kuokoka na kukimbia katika hili jiji kubwa kabisa la New York ni kuwatumia Ruska Roma. Na katika review yangu ya kwanza kabisa nilielezea kuwa jina halisi kabisa la John Wick alikuwa anaitwa Jordan Jovanovic, na hili jina sasa ni jina lake halisi kipindi cha John Wick alipokuwa akiishi ndani ya Ruska Roma. Yani in short sasa John Wick asili yake kubwa alikuwa ni Mjipsi, na majipsi sasa wako pande zote pande za Ulaya, na majipsi sasa ambao walikuwa wanapatikana pande za Belarus na vile vile pande za Russia ya zamani ndio walikuwa wanaitwa Ruska Roma. Na inavyoonekana sasa njia pekee ya kuweza kuokoka ni kupitia kwa Ruska Roma. Kwa hiyo sasa hii rosari ambayo alikuwa amechukua pande za library ndio ilikuwa tiketi yake ya kusaidiwa na Ruska Roma. Ila kwa bahati mbaya sasa kabla risali moja haijatimia anavamiwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Ernest. Ila kwa bahati nzuri anafanikiwa kumuua Ernest, na kilichobaki sasa ni kwenda kutibiwa, na anaamua sasa kwenda kwa huyu dokta kwa ajili ya kutibiwa. Na kumbuka sasa kama sheria inavyosema mtu yoyote haruhusiwi kumsaidia John Wick baada ya risali moja kupita. Na kwa bahati mbaya sasa daktari anashindwa kabisa kumalizia surgery, na kilichobaki sasa ni John Wick kumalizia surgery kwa kutumia mkono wake mwenyewe. Na kabla hajasepa sasa anaamua kumpiga risasi daktari ili asiuawe na wauaji wengine. Kumbuka sasa daktari alikuwa akiamini kuwa hawauaji hawatumwamini daktari kuwa aliacha kumsaidia John Wick kabla risasi moja kupita. Na safari yake sasa ilikuwa ikimpeleka kwa Ruska Roma, na njiani hapa alikutana na wauaji mbalimbali ila afanikiwa kutoroka. Na tunaona hapa John Wick anafanikiwa kukutana na director huyu wa Ruska Roma, na mara ya kwanza kabisa director alisita kabisa kumsaidia John Wick, ila John Wick akasisitiza kuwa yeye kama John Wick ana haki ya kusaidiwa na Ruska Roma. Na Ruska Roma sasa wanakubali kumsaidia John Wick ila kwa condition moja, kuwa kuanzia leo sio memba tena wa ile kundi la Ruska Roma. Na tiketi ya John Wick kwa Ruska Roma ilikuwepo katika ishara ya msalaba, na ili waweze kuvunja sasa hii tiketi ya John Wick, nao pia walitumia ishara ya msalaba. Ile ishara ya msalaba sasa walichukua na kuipindua na kuipiga kwa moto na kuichomeka katika mgongo wa John Wick. Na hii tiketi yake sasa ilimsaidia kuchomoka kutoka pande za New York na kuingia moja kwa moja pande za Casablanca nchini Morocco. Na pande za Casablanca sasa tunakutana na mdada mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Sofia Aliazwal. Na Sofia Aliazwal sasa kipindi hicho alikuwa ni rafiki wa John Wick, na kwa bahati nzuri sasa John Wick alikuwa na maka dhidi ya Sofia Aliazwal. Yani back in the days John Wick alimsaidia Sofia Aliazwal kumsafirisha mwanawe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na kama tunavyofahamu sasa, katika ulimwengu wa movie za John Wick, hii maka ni kama agano la damu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, na bila condition yoyote sasa hii maka lazima itimilizwe, yani ile agano lazima litimilizwe. Na hii kitu sasa tuliiona katika movie ya John Wick Chapter 2 pale Santino Di Antonio alipokuwa na maka dhidi ya John Wick, na John Wick sasa alitimiliza hii maka kwa kumuua dada yake Santino Di Antonio. Na madhumuni makubwa kabisa John Wick kuingia pande za Casablanca ni kukutana na mmoja wa viongozi wa High Table, mchizi mmoja hivi ambaye ndani ya ulimwengu wa movie za John Wick walikuwa kumuita The Elder. Na kwa bahati nzuri sasa Sofia alikuwa ni mtu wa connection, na wanachomoka sasa kwenda kumuona mchizi mmoja hivi ndani ya Casablanca alikuwa anaitwa Berrada. Na Berrada sasa alikuwa na information zote kuhusu The Elder, na The Elder sasa alikuwa akiishi ndani ya jangwani, ndani kabisa ya jangwa la Sahara. Ingawa information ilikuwa ni nzuri, ila tuliona mfarakano hapa kati ya Berrada pamoja na Sofia baada ya Berrada kumpiga risasi mbwa huyu wa Sofia. Na kama tunavyofahamu sasa, ndani ya ulimwengu wa movie zetu za John Wick, mbwa ana thamani kubwa kuliko binadamu. Na hapa tunaona mpigano makubwa sana kati ya Sofia, John Wick pamoja na wanajeshi hawa wa Berrada. Na kwa bahati nzuri sasa Sofia pamoja na John Wick wanafanikiwa kutoroka, na safari yao sasa inawapeleka moja kwa moja pande za jangwa la Sahara. Na tunaona hapa sasa ile maka kati ya John Wick pamoja na Sofia inatimilizwa pale. Yani Sofia alimfanikisha John Wick kuingia ndani ya jangwa la Sahara. Na Sofia kabla hajaachana na John Wick anaamua kutia mate ndani ya maji haya ambayo atatumia John Wick. Yani ikionyesha kuwa sasa ingawa hii maka imetimilizwa, ila Sofia hakuwa na furaha kabisa na John Wick, kwa sababu kabla ya kuja kwa John Wick Sofia alikuwa akiishi maisha mazuri pande ya Casablanca, ila kwa sasa hivi sasa, kuanzia sasa Sofia atakuwa kama ni mkimbizi ndani ya Casablanca. Na cha kuongezea tu, Sofia alias alikuwa ni meneja katika Continental Hotel pande ya Casablanca, na kama nilivyosema sasa hizi Continental Hotel zipo katika miji mbalimbali mikubwa duniani kote. Na kama tulivyoona katika movie ya kwanza na movie ya pili, kuna hoteli pande za New York, na sasa hivi sasa tumeona hoteli nyingine pande za Casablanca. Na kweli John Wick anafanikiwa kukutana na Elder, mmoja wa viongozi wakubwa kabisa ndani ya High Table. Ila Elder sasa anakubali kabisa kumsamehe John Wick, ila katika condition moja, anaamini kuwa adhabu yake itafutwa kwa kifo au vifo vya watu wengine. Na condition mojawapo sasa ilikuwa ni kumuua Winston Scott, meneja huyu wa Continental Hotel pande za New York. Na kwa upande mwingine sasa High Table walimtuma jaji pande za New York ili kutoa adhabu kwa watu wote ambao walimsaidia John Wick kuweza kutoroka baada ya kupewa excommunicado. Na huyu jaji sasa kwa lugha ya mashenzini na ndani ya ulimwengu wetu wa movie za John Wick walikuwa wakimuita The Adjudicator. Na huyu jaji sasa alikuwa amekuja hapa pande za New York kutoa hukumu kwa watu watatu. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni director huyu wa Ruska Roma, na mtu wa pili sasa kwa mwingine alikuwa ni mfalme huyu wa homeless people pande za New York, na mtu wa tatu sasa kwa mwingine alikuwa ni Winston Scott, meneja huyu wa hoteli ya Continental pande za New York. Na huyu jaji sasa ili kufanikisha hili jambo alikuwa akimtumia mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Zero, na huyu mchizi sasa nafasi ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Mark Dacascos. Na kwa sisi sasa ambao tumekuwa katika movie za miaka 90 tunamfahamu vizuri Mark Dacascos, na movie yake maarufu kabisa katika ulimwengu wa filamu ni movie inayoitwa Only the Strong, ambayo maarufu katika ulimwengu wa vibandaumiza au kitaani kwetu kama Paranawe.
Paranauê, Paranauê, Paraná. Paranauê.
Na tunaona hapa sasa huyu director Ruska Roma anapigwa visu katika mikono yote miwili, na kwa upande mwingine sasa huyu mfalme wa homeless people pande za New York anapigwa visu 7. Na hii sasa ilikuwa ni lugha fulani vya kifasihi ikimaanisha risasi 7 ambazo zilikuwepo katika bunduki ambayo huyu mfalme wa homeless people alimkabidhi John Wick. Na kumbuka sasa bunduki ndio bunduki ambayo ilitumika kumuua Santino Di Antonio pande za Continental Hotel. Na kwa upande mwingine sasa Winston Scott alipewa adhabu ya kuachana na kazi ya umeneja katika hoteli ya Continental, na ni kitu ambacho sasa Winston Scott alikataa katakata.
Na kwa bahati nzuri zaidi sasa, baada ya John Wick kutua pande za New York, naye pia anakataa katakata kumuua Winston Scott. Na hapa sasa ujaji anaamua kuwa sasa hii hoteli ya Continental sio sehemu neutral tena, yani ikimaanisha sasa huyu muuaji anaitwa Zero pamoja na watu wake wanaruhusiwa kumuua John Wick pamoja na Winston Scott katika maeneo au mazingira ya Continental Hotel. Na ndani ya hoteli sasa tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Zero na watu wake pamoja na John Wick. Ila kwa bahati nzuri sasa, kama tunavyofahamu kuwa John Wick huwa hapigiki katika movie zetu hizi za John Wick, na anafanikiwa kuwaua watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya Zero pamoja na Zero mwenyewe. Na tunaona hapa sasa njia pekee ya kuhitimisha hili jambo ni kufanya makubaliano. Na haya makubaliano sasa yanatupeleka moja kwa moja katika paa hili la Continental Hotel, na tunamuona hapa jaji Winston Scott, John Wick pamoja na concierge huyu wa Continental Hotel anaitwa Sharon, ambaye kama tunavyofahamu sasa kwa bahati mbaya mchizi wetu huyu Lance Reddick amefariki dunia. Na katika makubaliano sasa Winston Scott anakubali tena kufanya kazi chini ya High Table, na tunaona hapa baada ya kukubali kufanya kazi chini ya High Table anaamua kumpiga risasi John Wick ambaye anadondoka chini kabisa ya Continental Hotel. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa, je, Winston Scott alikuwa anafahamu kuwa hii suti ambayo alikuwa amevaa John Wick ilikuwa ni bulletproof? Nadhani kutakuwa na possibility kubwa sana Winston Scott akawa anafahamu kuwa hii suti ambayo alikuwa amevaa John Wick ilikuwa ina bulletproof. Na tunaona hapa sasa ujaji wa High Table anafanya conclusion moja kwa Winston Scott kuanzia sasa ataendelea na nafasi yake ya kuwa meneja wa Continental Hotel pande hizi za New York. Na kwa upande mwingine sasa tunaona hapa mwili wa John Wick unachukuliwa hapa na moja wa wafanyakazi wa mfalme Homeless People na kupelekwa moja kwa moja chini kabisa ambako huyu mfalme Homeless People alikuwa akiishi. Na bila shaka sasa huyu mfalme wa Homeless People pamoja na John Wick wanaamua kuungana kwa pamoja ili kupambana na High Table. Na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa review yetu ya John Wick Chapter 3 Parabellum. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.